Karibu ndugu mtazamaji wa Daily News Digital. Leo tuko maeneo ya Madale kwa mchungaji Richard Hananja. Kama ambavyo mnajua, ni mchungaji mmoja maarufu sana. Kama ulishawahi kuona labda klipu mbalimbali zinatembea kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo kimo cha maandamano. Kimo cha maandamano, ukipanda kwenye daladala Bwana Yesu asifiwe, ukiinuka haleluya.
Naitwa Richard Jackson Hananja, nimezaliwa Dar es Salaam na Pwani. Ni mtoto wa nne katika familia ya mwalimu polisi Daktari Jackson Hananja, na nimesoma shule ya msingi sehemu mbalimbali, na baadaye mwaka 1970 na kitu hivi nikachukuliwa na mchungaji mmoja anaitwa Philemon Delem, baada ya wazazi wangu kuachana baba na mama. Kwa hiyo mchungaji alinichukua akanilea kwake mpaka mwaka 78 nikaondoka kwake, na baadaye nikaendelea na maisha ya shule, lakini sikumaliza huko. Baadaye nikarudi kusoma chuo cha maendeleo ya wananchi Kibaha. Pale nikasoma fundi bomba, seremala na ujenzi. Napo sikumaliza, nikaelekea kufanya kazi kwenye mashamba ya mkonge Soga ya Kalemji Jeevanjee. Na hapo napo sikuendelea, nikaenda tena Vikuge nikafanya kazi kwenye shamba la Piru Engineering, shamba la majaribio ya mbegu. Nikaishi kwa Sheikh Hashir Ahmed. Baadaye wamevamia majambazi na nini, nikaondoka nikarudi Upanga kwa mjomba, nikabarikiwa Kariakoo Kipaimara. Baadaye nikawa nafanya kazi kwa Muhindi Kanisani Labji Patel, fundi kazi za ufundi. Na baadaye nikatamani kuondoka nchi hii, mawazo ya ujana, ujana ni wazimu. Nikasema ninafuu niondoke katika nchi hii nielekee Afrika Kusini, ni heri kuwa nyau South Africa au paka kuliko kuwa mtu Tanzania. Mawazo ya ujanani, na wakati mwingine tusiwalaumu vijana, ni ulimwengu wa maswali, wanaweza wakawaza lolote. Kwa hiyo niliondoka bila ya kujua naenda wapi. Wakati ule nikapanda gari kutoka Dar mpaka Iringa Kwacha, Gateway pale Mnazi Mmoja. Nikafika Iringa asubuhi, ni shilingi 85 sio 100. Pale nikawa sina mtu ninayemjua na gari limeshaondoka. Lakini kwa sababu ya maisha ya mjini nikampata kijana mmoja, nikalala Makambako. Kutoka Makambako nikaelekea Tunduma. Lengo langu lilikuwa kwenda Afrika Kusini. Lakini wakati ule hujui unaenda kwa nani, unafikia wapi, ndio maisha ya ujana. Wala tusiwashangae vijana, ujana ni ulimwengu wa maswali, ulimwengu wa ujasiri, ulimwengu wa utumwa, ulimwengu wa wazimu wakati mwingine. Kwa hiyo nikaishia Tunduma pale, nikabadilisha kwacha kwa shilingi. Baadaye nikawaza kwenda Afrika Kusini kwa kupitia Malawi. Nikapita Mpemba, nikapita Nandanga, nikaingia Msia, nikaingia Mtosongwe, nikaenda Ipenza, Kameme, Chitipa. Nikakaa Malawi kwa muda mfupi, baadaye nimeona mambo hayaendi vizuri. Nikarudi tena Mbeya, nikaenda kwa Wanyia huko Itaka kufuata Mponso Maharage.
Kwa hiyo Afrika Kusini ukufanikiwa.
Sikwenda tena, nikaenda kuchimba dhahabu Chunya, Sasa Mine, Makongolos, Matundasi.
Kilichofanya sasa usiingie Afrika Kusini ni wakati ulikuwa umeshapanga kwenda Tanzania.
Kilichonifanya nisiende Afrika Kusini, mwenzangu nilienda nayo na tulikuwa hatuna pasipoti wala nini, akaanza kubugia pombe. Kwa hiyo ilikuwa kwenye hatari ya kukamatwa na nchi ya watu, hatuna kibali chochote.
Wakati wapi Zambia?
Malawi, Chitipa.
Malawi.
Nilikuwa natoka Chitipa, Mzuzu, Karonga, Blantyre, kule tungejua tunaenda wapi. Wakati hata ramani kichwani haipo, ndio maisha ya ujana. Misukumo ya makundi huyu. Makundi rika. Ndio maana unahitaji wazazi wana elimu ya familia, wakae na watoto wao, wajue wanawaza nini. Mimi nimerudi nikaelekea Chunya kwenye dhahabu, nikachimba dhahabu Sasa Mine, Makongoros, Matunda, nikapata kidogo fedha. Lakini baadaye nikaamua kutoroka tena kwenda Kongo. Lengo lilikuwa kwenda Paris. Kongo ilikuwa rahisi kwenda Paris, kwa hiyo Paris.
Kwenda Paris.
Kwa hiyo nikashuka hapo Lubumbashi, nikawa naongea Lingala, Sangoni ni Sango Malamu, Zalibie, kaina Zalibie, kombo nayo nani kombo na ngai. Kwa hiyo mimi nikawa kama Mkongomani. Baadaye nikakamatwa sana, mimi nikakamatwa, nikarudi.
Kwa Kongo ulikaa muda gani?
Sio muda mrefu sana, kama mwezi mmoja, nikaona maisha hayaelekei, maana huna kitu chochote. Ni maisha ya kujitosa tu. Lakini sijuti kwa sababu maisha yale yamenipa uzoefu. Kwa nikarudi tena, nikanunua viwanja kule Pugu Kajiungeni, nikajenga kajumba. Nilikuwa nachonga vinyago sasa napeleka Arusha, naishi Kijenge, Unga Limited Kaloleni. Nikatamani kwenda kuchimba tena Tanzanite. Nimeenda nikaangalia mashimo Mererani, nikaona haifai. Lakini wakati ule nilikuwa nacheza boxing mimi tangu kijana, Simba Boxing Club. Lakini pia nilikuwa na klabu yangu kule Pugu, kwa nacheza na wanajeshi wa Gongo la Mboto, wanajeshi wa kule Kigogo Fresh, na kina Gaiton, na kina Marem Peter mdogo wangu kibaskeli kwa boxer mzuri, Peter Hananja, lakini wanavunyanyua chuma Mchikichini bodybuilding and weightlifting Ilala CCM, na kina Marem Pa Bernardo Taikicha, na kina Power Semoma, na kina Liston Spoiler Dudu, akina Abu, si wako wapi, akina Chuma Wasikinde. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa kwenye milango ya dance. Niko mdogo lakini na nguvu, mfupi kama tairi ya gari, na nguvu kama kifaru. Kwa hiyo baadaye nikaenda Arusha. Hakuna mji ambao wauni walikuwa wanipendi. Sababu nina nguvu, nikifika mji wote wauni wananipenda, nina nguvu, lakini niko jasiri, songa mbele kwa maisha. Lengo lilikuwa ni maisha ya kufanikiwa. Njia zipo nyingi, hivyo vilikuwa vituo. Niliporudi Pugu, nikaanza kurudi tena kanisani. Mimi nimelelewa kanisani, lakini niliacha kanisa baadaye sana kwa ajili ya maisha. Usimkatie tamaa mtu, hata mwanao kama kwa sasa anayumba, lakini alikuwa mtu wa kanisa, muombee tu, atarudi kwenye mstari. Pale Pugu niliporudi wakanipenda. Nilikuwa sinywi pombe, pombe ilisambaratisha maisha ya wazazi wangu. Kwa hiyo pombe sikuipenda kabisa hata kidogo. Ila niliishi na watu wanywa pombe, niliishi na vijana wa bunduki, majambazi. Wengine walitoka kwangu wakafa, wamepigwa risasi. Nimeishi na watumia dawa za kulevya. Wakati ule bangi kabla unga hujaingia, nilikuwa kijana. Nimeishi na watu walevi kabisa, addicted wa pombe mno. Nimeishi na madada poa na watoto wa mitaani. Maisha yote haya ya kuvurugwa kwenye maisha nayafahamu, ya prison, Rwanda prison, tunakamatwa Tunduma, mnapelekwa Rwanda prison Mbeya, mkiachiwa wembe ule ule, maisha yale yale. Kwa hiyo pale kubadilisha kwacha kwa shilingi hairuhusiwi, ni black market.
Kamatwa kwa sababu
Serikali inakataza. Wakati mnakamatwa na Wazambia kule, mnapelekwa na Konde au Kasama, mnalala mahabusu, mkirudi maisha yale yale. Kwa hiyo nilipoenda Pugu, nikarudi tena kanisani. Nilinunua kiwanja karibu na kanisani. Nikajiunga kwenye umoja wa vijana kanisani pale. Kulikuwa na mwinjilisti mmoja anaitwa Leonard Mwimbe. Sasa hivi ni mchungaji Morogoro. Huyu alitushawishi kurudi kanisani. Lazima tupate watu wakati mwingine wasiotukatia tamaa, wa kutushawishi kwenye maisha. Na ndio kazi ya kanisa, sio kumkatia tamaa mwanadamu. Kazi ya misikiti sio kuwakatia tamaa wanadamu, kuwashawishi kuona upendo wa Mungu na huruma ya Mungu. Hata kama wenyewe tumejikataa katika nafasi ya kujikataa, bado yuko Mungu wa huruma. Na hii ndio Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hasemi aina ya mzigo. Yesu wakati mwingine tukiona mtu ana mzigo wa dawa za kulevya, tunaona mzigo huu Yesu hautaki wowote ule. Yesu anatuita twende kwake. Kwa kanisani pale mwinjilisti akanipenda, tulikuwa na kina Mwipila tunafanya mikesha, mchungaji Mwipila wa Segerea, akina Leonard Mwimbe wenyewe, akina Dickson Mwimbe. Baadaye wale wakanipendekeza wakati wa mchunga kwanza, mwinjilisti wa kwanza Tilon Malema marehemu, alienda kuchimba naye dhahabu kule Chunya Ifumbo, akaniacha Chunya. Wakanipendekeza kwenda kusoma Bible School, mimi nikakataa. Nikaenda Chunya kwenye dhahabu, nikanunua vinyago kupeleka Arusha, nikafilisika, nikarudi tena. Pale Pugu mwinjilisti Mwimbe akanishawishi tena kwenda Bible School. Na kile kitongoji akina binti H, watoto wa Kimeme, wakanishawishi kwenda Bible School kwa mazingira na maisha ninayoishi sasa, wakapendezwa nayo, wakaniandikia barua wenyewe Bible School, nikaenda. Ndio nilimaliza Bible School na nikapangwa kwa mara ya kwanza mwaka 92 Wazo Hill. Kwa hiyo maisha kuanzia hapo yakaendelea, nikaoa nikiwa na miaka 40. Maana wakati ule nilikuwa sina mji mmoja, hakuna mkoa ambao sijafika. Mke utaendoka nayo kama mwanandege. Nihitaji maisha ya kukaa na mke wangu na watoto wangu. Kwa hiyo nilipoingia kwenye uinjilisti huo nikafanya huduma Wazo Hill, nikahamishiwa Msasani mwaka 2001, 2004 nikaenda kusoma Teofilo Kisanji University Mbeya. Kuna watu walinipeleka akina Charles Kimei, akina Marehemu Alson Shuma, akina Bariagati, wao wakasema unafaa, tafuta chuo popote duniani Hananja. Akina Joel Mabiba mwenye mabasi ya JM, walinipeleka kusoma, wakanilipia, diocese ikaniruhusu. Kule Mbeya sasa nikaanza urafiki wa watu wa Makunguru, Mama John, Sai, Romba, marafiki zangu wa kwenye ghetto huko, wengine wamepona dawa za kulevya, wengine wamepona ujambazi. Huku nasoma. Nilipomaliza nikafanya mazoezi Kunduchi na mchungaji Mastai. Wakati huo nimeshaoa tayari. Na mchungaji Mastai, baadaye nikapangwa Kibangu. Pale nikarudi tena kwenye habari ya watu wenye changamoto za maisha, watumia dawa za kulevya, madadapoa, watoto wa mitaani. Ni huduma ambayo ninaipenda. Kwa sababu gani? Mungu anawajua watu wana thamani. Dhambi haiondoi thamani ya mtu. Thamani ya mtu ni kama sarafu ya shilingi 500, ikiingia chooni ukiosha iwe 150. Sio tunawashusha watu kwa ajili ya dhambi, tunashusha thamani yao. Mungu hakutupenda tu. Kutupenda ni hatua ya pili. Kwanza alituona wa thamani. Huwezi kumpenda mtu bila kumuona wa thamani. Hata mke unayemuoa awe na mguu mwembamba kama mkono, akiwa bonge la guu. Kwa hiyo unamtengeneza wa thamani. Mimi simu yangu hii hata kama nimepiga namba bendi, batani zote zimefutika namba. Ukiniambia itupe naitengenezea thamani. Haipotezi chaji, ngumu hii, naitengenezea thamani. Kwa nini hatuelewani? Mara nyingi tunashushana thamani. Kwa hiyo dhambi haiondoi thamani ya mtu. Na vijana ni wageni. Mimi na miaka 50 kwa mfano, niwe na miaka 50, kijana wa miaka 20 akikosea, sioni kama amekosea, ni mgeni duniani. Sisi tulio wenyeji tuwasaidie.
Kwa nikaanza taratibu pale Ubungo kuwasaidia vijana hao. Nilipopelekwa Kigogo, usharika wa Kigogo, mwaka 2013 ndio sasa kule nilikuta vijana wengi wa namna hiyo. Na nikaona hawa hawatakiwi, jamii imewakataa, wazazi wamekata tamaa, maana mvuta unga sio mchezo, mshoga sio mchezo, dada poa sio mchezo. Kwa hiyo watoto wa mitaani wa Panya Road au Sakangedele sio mchezo. Kwa hiyo jamii imewakataa. Mimi nikasema hawa niwachukue. Wachungaji hawana namba zao za simu wale. Misikiti hawana namba za simu wala wachungaji. Lakini kila mtu na mchepuo wake wa maisha. Mimi nikaona ni deal na hawa, nishughulike na hawa. Nikafanya matamasha Diamond Jubilee, nikawafundisha kwaya, wakawa wanafanya ibada zao. Mimi ndio kiongozi wa kwaya, mwalimu wa kwaya, maisha yakaendelea. Nikapelekwa tena Wazo Hill, Wazo Hill nikaendelea. Mwaka mmoja niliokaa Wazo Hill au miaka miwili, nilipokea vijana wa dawa za kulevya kama 100 kutoka Malaysia, kutoka China, kutoka wapi. Wazazi wanapeleka watoto wadogo bado akili haijakomaa, wanawapeleka nje. Amemaliza form 6 anampeleka nje. Kuna ushawishi mkubwa, vijana wengi wamerudi wameharibikiwa. Napendekeza au wakati mwingine nashauri aanze degree ya kwanza nyumbani, akili ikomae ndio aende nje. Sio wote wanaoharibikiwa, lakini baadhi yao wengi wameharibikiwa. Kuwa kocha wa mpira sio mpaka ucheze mpira. Unaweza ukawa hujacheza mpira lakini ukawa kocha wa mpira. Unaweza ukawasaidia wavuta unga na watu wa madawa ya kulevya, wewe hujawahi kuvuta. Ndio maana daktari sio mpaka aumwe ndio atibu watu, au anaweza akaumwa akatibu watu. Kwa hiyo mimi sikushiriki hayo mambo. Kwanza nilichukia pombe na dawa yote ya kulevya, iliharibu safari ya wazazi wangu, safari ya maisha ya wazazi wangu. Sisi tulizaliwa wanne, mimi ndio wanne, wenzangu wamekufa wote. Wakati mwingine changamoto ya madawa ya kulevya, ya pombe na changamoto ya kutokutulia kwenye maisha. Mimi ile iliniumiza, ndio maana nikaoa nikiwa karibu na miaka 40, kwamba sikutaka tena nirudi kwenye yale maisha. Ila zile changamoto nilitamani kuwasaidia watu. Baba hakujali tena maisha yetu. Namkumbuka mchungaji mmoja anaitwa Furaini Delem, marehemu kwa sasa.
Wakati huo ulikuwa ni mwaka gani?
1974, niko mdogo sana. Hata pale ambapo nimepelekwa kwenda kulelewa, yule bibi aliyenilea, niseme ukweli, alienda akanifuta shule. Hakunihitaji ujue pale. Sasa nilikuwa naenda wapi? Ndipo nikapata mkombozi. Biblia inasema Bwana, bibi ni mke wa babu mkubwa.
Bibi ni nani? Mzaa baba.
Hapana, mzaa mama. Yeye alinikataa pale, na hii nasema ukweli watu wajue, usikatae mtu ujue atakuwa nani. Ya Mungu ni mengi, aliimba Marijani wakati fulani. Ya Mungu ni mengi hamwezi kujua, huyo mtoto atakuwa na nini. Ndio hiyo mimi nilikumbuka 74 wimbo huo, kwamba huwezi kujua mtu unayemkataa leo atakuwa nani. Alinikataa. Na hii ni fundisho kwa watu, kama watoto hawa wanapita kwenye changamoto, haipaswi kuwakataa. Kwa sababu wakati ule mimi niliharibiwa na maisha ya mzee ya ukatili na nini. Kwa hiyo pale yeye hakuweza kunipokea, nilikuwa na tabia fulani ya kwamba kutokubali kitu, kutokushindwa, unaona. Sasa ilitakiwa wao yeye anipokee, anitunze, akanikataa. Na hii naisema wazi, naikumbuka, sio kwamba nina kisasi wala maumivu, ila naikumbuka na iwe fundisho kwa wengine kwamba kama kuna mtoto ana changamoto, na nyinyi ndugu mnapokea changamoto ya mtoto, hampaswi kumkataa, unahitaji kumsaidia. Ndio maana hata shule nasema wale wanaofukuzwa shule, watoto watukutu hao hawajafaulu, walioshindwa pale, waliofeli sio wale watoto, waliofeli walimu. Nani unapata wanafunzi wa cream kutoka wapi? Zaa wa kwako basi wawe cream. Hata wa kwako wa cream na hayuko cream. Kwa hiyo walimu ndio wanaoshindwa, na ndio maana nimesema kwenye maisha yangu, jambo langu la mwisho pamoja na Sober House, nitafungua shule ya watoto watukutu. Mwalimu amefundishwa psychology, unashindwaje na mwanafunzi? Kwa hiyo kule kama wazazi, kama ndugu, kama mtu kadogo unashindwaje kama mtu kwa miaka 10? Unakafukuza, unakaondoa. Ndipo pale sasa nilikuwa sijui naenda wapi. Ndiyo mchungaji yule naye ni babu yangu, baba mdogo wa mama. Philemon Derem. Yupo mke wake yupo mpaka leo Vingunguti. Yule ndio akanichukua na mke wake. Wale ndio waliotengeneza safari yangu ya maisha. Wale walinivumilia, wale ndio wachungaji na manabii leo. Wao wangekuwepo leo wanaitwa manabii na mitume. Philemon Derem angekuwa mtume na nabii. Ameshafariki. Lakini naomba Mungu kwa ajili ya maisha yake, kama Mungu atatusikia hata kama amekufa, Bwana afanye. Huyo ndo alinichukua sasa, akanilea, akanivumilia katika maisha yale mpaka nilipomaliza shule ya msingi, mpaka nilipoendelea na maisha mengine ya elimu, alinivumilia. Baadaye ndio hapo nikaondoka. Na ndio maana nikaichukia pombe. Ndio maana mimi nimelea watoto yatima wengi mpaka leo. Ukimfukuza mtu huwezi kujua anakuwa nani. Nikajiunga na ile Hananasifu Orphanage Center ya mwanzilishi Mwarugaja, Ezekia Mwarugaja. Watoto wanasoma bure form 1 mpaka form 4 bure, yatima. Mpaka form 6 tunawafuatilia. Ipo Mkuranga kule Shungubweni.
Ile ilinigusa ya mimi wakati ule kukataliwa na kufutwa shule. Alafu sijulikani naenda wapi.
Kwa hiyo hiyo Ananasifu ulienda pale kusoma kama yatima.
Ananasifu nimesema hapa nikiwa mtu mzima ndio kama tulianzisha kwa ajili ya watoto hao wadogo. Ipo mpaka leo kule Mkuranga Shungubweni. Huyu jamaa Mwarugaja ndio mkurugenzi, yuko Bonyokwa kule na watoto. Yeye watoto wale wanasoma bure. Mimi nimepeleka zaidi ya watoto 100 bure, form 1 mpaka form 4 bure.
Na au ndugu zako wamefariki wakiwa tayari ni watu wazima au wakiwa vile bado watoto wakajiingiza kwenye hao makundirika ndo mpaka wakafariki?
Wamefariki wakiwa watu wazima, wengine wakiwa na wake zao na watoto wamefariki. Kila wakigusa miaka 50 wanakufa. Na mwenyewe nilipogusa mwaka 50 karibu nife. Singegoma kufa ningekufa. Nikagoma kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Wakati mwingine unagoma kufa ukiumwa. Changamoto zipo.